Poteza mchezo dhidi ya Young Africans kwa goli 4.
Sawa.
Matokeo umeyapokeaje?
Nimeyapokea kwa shingo upande.
Kiaje?
Mpira umechezwa. Ila matokeo ndio hayo. Tumefungwa 4. 4-0.
Leo kitu gani ambacho kimewaferisha kupata matokeo dhidi ya Young Africans? Maana yake mlisema hamwendi kinyonge. Leo hamji kinyonge ila mmetoka kinyonge.
Ni mchezo game. Game imekuwa upande wao, wametufunga goli 4. Hapo hatuna namna. Ila karibuni Mwanza.
Mmeridhika na matokeo?
Matokeo tumeridhika nayo. Tumefungwa goli 4 za uhalali, ila goli moja la penalty lile uongo.
Ilikosa penalty.
Tumeonewa. Tumeonewa. Tumeonewa.
Mao vipi?
Ah, fresh.
Kwema?
Kwema.
Shabiki. Mwapokeaje matokeo?
Ah, matokeo nimepokea vizuri. Bila shaka.
Umepoteza dhidi ya Young Africans goli 4.
Nilijua naja kupoteza, jua Yanga ni timu kubwa. Kwa hiyo nilijua kabisa naja kuja kupoteza. Tulijua kabisa. Yanga ni timu Tulikuja kushindana ila tulikuja kupunguza idadi ya magoli. Lakini ndo kama ilivyokuwa goli 4. Tupunguza idadi ya magoli. Kuna watu mkono mkono, sisi tumekuwa goli 4, sio mbaya.
Ila mlisema hamji kinyonge ila mmetoka kinyonge.
Sawa, hatujakuja kinyonge, tumetoka kinyonge. Ndio matokeo ndio mpira.
Okay, shukrani.
Kwenu nyie Pamba Jiji, nani ambaye alikuwa bora zaidi licha kwamba mmepoteza na mmecheza mkiwa pungufu kwenye kipindi cha pili?
Timu nzima ilikuwa bora zaidi.
Haya, kwa majina naitwa Joseph Andrea. Ni shabiki ya Pamba Sport Club, wana jiji la Mwanza, wanakaeka mo. Mimi napenda kusema kwamba Pamba kinachowaponza moja kabisa yani. Hebu warudishe wale Pamba lialia wale wa zamani wale. Pamba inaponzwa kwa sababu nini? Pamba ilipopanda daraja wamechukua wale jiji. Naona bwana, wamechukua wale jiji, wale Pamba lialia waliopandisha daraja wametemwa. Naona bwana. Maana lialia wale wanaojitoa muhanga. Naona bwana, kwa sababu tumeenda Arusha. Ambao mimi nawaona hawa walikuwa hawapo.
Lialia ni wachezaji au mashabiki?
Mashabiki na viongozi pia. Naona bwana, mfano kama
zao waje pale uwanjani waikute Yanga goli moja. Yaani sisi kwenye huo mtego wala hatutaki kuwatisha kwamba Yanga si huyu Pamba kajichanganya kala goli 4. Sasa wao waje vizuri. So wanasema wana washambuliaji wazuri. Wanaweza kushambulia vizuri. Tunapishana pale. Tarehe 19 kutatoa majibu. Naamini taifa linaenda kupata kipigo kingine kitakatifu ambacho kitanyamazisha nchi, lakini maneno yatakuwa yamebadilika. Yaani sasa hivi Mangungu iko vizuri. Ila tarehe 19 mechi sijajua ni saa ngapi, si ni saa 11. Ikishafika mida ya saa 3 Mangungu atatafuta sehemu ya kukaa kwa sababu mashabiki wataondoka katika timu yao bora. Sasa hivi watakwambia yule ni mshabiki wa Yanga. Kwa sasa hivi viongozi wako vizuri, wamesajili vizuri. Tukiwafunga sasa migogoro ndio inaanza, na sisi tunawahitaji sana. Tulikuwa tunafunga goli moja moja, wanashangilia huko, tunasema sawa, utakutana nao. Yanga ni kama maji hayakwepeki kwenye ligi, labda uame nchi uende ukacheze nchi nyingine, lakini hii tunakutana nao ndugu yangu.
Kwa hiyo Movich, unataka kuniambia kuwa tarehe 19 kuna watu vibarua vyao vitaota nyasi?
Na Yanga ndo tunawafukuzisha makocha wao. Makocha wao wanakujaga vizuri. Ukifuata historia ya Robertinho alikuja vizuri. Baada hapo kupigwa goli 5 Robertinho kaondoka. Benchika alipigwa goli 2 kaondoka. Na huyu sidhani kama Christmas atafika. Tuko hapa. Yaani huyu Debs sio anasema Debs si kocha. Sasa hivi tumepata kocha mzuri si nini?
Kocha kijana.
Msimu uliopita walisema tumekuletea kocha ambaye hajawahi kuifunga, yani Yanga hajawahi kumfunga nani? Robertinho. Kala goli 5 kafukuzwa. Sasa huyu ambaye amekuja sasa hivi tarehe 19 tunatoa majibu. Timu yetu ni mbaya kweli, tunafunga goli moja kweli, hatuna washambuliaji wazuri, ni sawa. Lolote lile ambalo linazungumzwa kwetu sisi tumelipokea. Na wala na Yanga nitoe tu ujumbe huu. Msiwe mkatumia nguvu kubwa sana kuwahamasisha watu kwamba timu yetu ni nzuri. Wakwambia timu yetu ni mbaya, waambie sawa. Tarehe 19 pale ndo tutajua timu ipi ni mbaya, kwa sababu sasa hivi nusu finali ile ya kombe la Ngao ya Jamii walifungwa goli moja, walishangilia. Achana ina wanake. Hiyo goli moja walishangilia, wakaambukiza tabia hii kwa timu nyingine. Yaani Simba alifungwa goli moja akasema sasa hivi timu yetu nzuri, lakini kashafungwa. Yaani mtoto kashaharibiwa masomo, kashapewa mimba, endelee na shule, lakini mzazi anashangilia kapata mtoto. Tumetoka hapo tumeenda kucheza na Kagera, kafungwa goli moja akashangilia. Tumeenda kucheza na KMC alishangilia. Nafikiri kuna timu nyingine hapa Ken Gold kafungwa goli moja kashangilia. Sasa tarehe 19 tunaenda kutandika magoli mengi ambayo Kama watashangilia ni wao, kama watafukuza kocha ni wao, lakini sisi timu yetu tunaamini ni timu nzuri. Leo umeona Chama kacheza kwa hasira, Baleke kacheza kwa hasira. Kwa hizo zote tunazitunza, tarehe 19 watajua wajui.